14. Tusimame sote tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu 24. Taanza kwenye, tutasoma tu mstari wake wa 14. Ndiyo, ndugu Malango, karibu kwa usomi wa neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Aweze ukakaribia upande huu ili utusomee neno. Mathayo 24:14. Karibu.
Tunasoma Mathayo 24:14. Tunasoma katika jina la Yesu. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo, tumekuja hapa kwa amri yako, kwa sababu una mbegu zako hapa, una watoto na wateule wako hapa ambao hautaki wafe katika dhambi. Umeona Bwana kwamba wamefanya dhambi tosha mno, wamefanya uzinzi mwingi mno, wamefanya wizi mwingi mno, wamekunywa pombe nyingi mno. Sasa leo ni mwisho. Ndio maana Bwana umeamua sasa kuwaokoa na kuwatoa katika matope ya ulimwengu. Fanya neno hili Baba limkoseshe amani yule mtoto wako, yule binti wako ambaye yuko hapa, kwa hili akose amani na akukubali leo. Tunamiliki eneo hili, anga hili na ardhi hii, bahari hii, nafsi zote zilizo hapa ziwe chini ya ulinzi wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Karibuni sana ndugu zangu. Leo nataka tuongee kuhusu neno fupi ambalo kichwa cha neno ni turudi kwenye injili halisi.
Amen.
Amen. Turudi kwenye injili halisi. Haleluya.
Amen.
Hapa ambapo mpendwa amesoma katika kitabu cha Mathayo 24:14 ni wakati ambapo Yesu anaongea na wanafunzi wake. Amen. Basi Yesu alipokuwa akiongea na wanafunzi wake, wanafunzi wakawa wanamuuliza Yesu dalili za kuja kwake. Sema amen. Sababu ukipanda hapo juu kidogo tu, ukianza Mathayo 24 uanze kwenye mstari wake wa 9, inaanza hivi: wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Amen.
Amen. Yesu akaongeza akasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Amen. Mwenye kuvumilia hata mwisho. Amen.
Amen.
Ina maana katika wokovu kuna mambo ambayo lazima uyavumilie, na si kuvumilia tu kwa siku moja au siku mbili. Sema amen.
Amen.
Lazima uvumilie hata mwisho, sababu katika wokovu ni heri mwisho kuliko mwanzo.
Amen. Amen.
Tumeona wengi sana wakianza vizuri kwa mbwembwe nyingi sana, lakini mwisho wao ukawa mbaya. Wengi sana wachungaji wameanzisha makanisa, wameanzisha huduma mahali tofauti kwa jasho kubwa, lakini mwisho wao ukawa mbaya. Kwa hiyo avumiliaye mpaka mwisho ndiye atakayeshinda.
Amen.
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 Yesu akaongeza neno hapa, na ndo hapa kuna neno langu. Akasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, eti hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Amen.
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 Eti tena, amen, habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote.
Amen.
Tena sasa Yesu anaposema tena, hiyo maana yake habari ilihubiriwa kwanza. Haleluya.
Amen.
Hapo zama ilihubiriwa kwanza, baadaye ikapotoshwa.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Ilipopotoshwa, Yesu akijua kwamba hii habari njema itapotoshwa kwa muda fulani, lakini tena kule mwisho, sema amen.
Ndiyo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kabla sijaja kutoa kanisa langu tena kule mwisho, hii habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Eti hapo sasa ndipo ule mwisho utafanya nini?
Ndiyo. Itakapokuja.
Utakapokuja.
Ndio.
Sema amen.
Amen, amen.
Sasa hii tena ndio hii ambayo tunafanya leo.
Ndio.
Leo tuko katika tena. Amen. Sababu hii habari ilipotoshwa mno. Amen. Hii habari wanadamu waliharibisha mno. Hii habari ya kuja kwa Yesu, hii habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Wanadamu waliharibu sana sana tena sana, wakahubiri tofauti na jinsi Yesu alivyohubiri.
Sana kabisa. Kabisa. Yo.
Matukio yake wakaua wanadamu wengine.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wengine wakawa wanaenda kanisani, lakini anafikiri anaenda mbinguni, anastuka yuko kuzimu.
Kabisa kabisa.
Sasa haya ni masikitiko makubwa mno.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Wengine wakawa wanafikiri wanatumikia Mungu, kumbe mwisho wake anatumikia shetani.
Kabisa kabisa.
Lakini wale wanadamu wao wana nia njema, wana haja ya kwenda mbinguni, wanafikiri tunamtumikia Mungu, kumbe hawatumikie Mungu.
Ndio. Yo. Pitié.
Sasa shida imeanza wapi? Wanadamu walipotosha habari njema.
Njema.
Ndio maana Yesu akasema tena, haleluya, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote.
Haleluya. Amen. Amen. Tena. Ndio.
Baada ya hii habari njema ya ufalme kuhubiriwa ulimwenguni pote, ndo ule mwisho sasa unafika. Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Na ndo kazi tulionayo ya tena. Ina maana baada ya hapa ni mwisho unafika.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Ndugu, fungua kwanza katika kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza uone jinsi gani Mtume Paulo naye alisema jinsi wanadamu watakavyopotosha habari njema. Sasa kumbuka kimoja kwamba sisi tuna adui mmoja ambaye anaitwa Shetani Ibilisi. Amen. Huyu shetani anajua siri ya kumtenga mwanadamu na Mungu wake.
Kabisa kabisa.
Sema amen.
Amen.
Mungu alipoumba wanadamu aliunganisha kila kitu na kitu kingine, na ukitengwa na kitu kilichokuumba unafariki.
Ndio. Ndio kabisa.
Tuchukue mfano mti. Amen.
Amen.
Mti uliumbwa ili uishi pamoja na ardhi. Mnanifuata vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo unapotenganisha mti na ardhi, mti unafariki, hauwezi ukaishi tena.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tuchukue mfano mwingine, samaki. Si hapa mnajua samaki wengi sana hapa. Mnakula samaki wengi hapa jamani. Amen.
Amen.
Samaki aliumbwa ili ambatane na maji.
Amen.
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 Ukimtenga samaki na maji, samaki anafariki.
Amen.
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 Samaki anaondoka, hayupo tena.
Ndio.
Kwani sababu umemtenga na maumbile yake halisi.
Hallelujah.
Sasa wewe mwanadamu, amen, sema amen.
Amen. Amen.
Tunapoongea mwanadamu, hatuongei mwili wako wa udongo. Amen.
Amen.
Tunaongea yule aliye ndani yako.
Hallelujah.
Yule aliye ndani yako ni Mungu alimpulizia pumzi, sababu aliumba kijiudongo akakiweka, baadaye akachukua kile kiudongo akapulizia pumzi yake yeye Mungu.
Amen. Ndio.
Amen.
Amen.
Ndani ya kile kiudongo akafanya, alipopuliza pumzi yake mwanadamu akawa nafsi iliyo hai.
Hallelujah.
Yaani ule msukuano wa pumzi ya Mungu na mwili wa udongo ukazaa kitu kinaitwa nafsi.
Hallelujah.
Nanipata vizuri hapa?
Amen.
Sasa pumzi ya Mungu maana yake neno la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana kila mwanadamu ana njaa, ana hamu, amen, ya kumjua Mungu.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Kwa nini? Ni Mungu aliweka hiyo ndani yake kupitia pumzi yake.
Amen.
Nanipata vizuri?
Amen. Amen.
Sasa unapotenganisha mwanadamu na Mungu, mwanadamu anakufa.
Ndio.
Unapotenganisha mwanadamu na neno, haleluya, yule mwanadamu anakufa.
Amen. Ndio.
Amen.
Amen.
Ndio maana Yesu aliambia kijana yule kwamba akasema, hacha wafu wazike wafu wenzao.
Ndio.
Wafu kwa nini? Kwa sababu hawana neno.
Ndio. Amen.
Pale palikuwa mfu ambaye amekufa kabisa kikawaida, kifo cha mwili, na wengine wafu wa kiroho ambao hawana neno.
Amen. Ndio.
Sasa shetani anajua mbinu hiyo. Mnasikiliza vizuri ndugu zangu?
Amen.
Anajua hivi, Nikimpa huyu mwanadamu neno lingine tofauti na la Mungu wake, sema amen.
Amen.
Maana yake ninamtenga na Mungu wake, sababu Mungu iko katika neno lake.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Kuna wengine wakapewa neno kwamba ukivuta bangi, amen, mawazo yote mabaya yataondoka.
Amen.
Hilo neno likazaa matunda ndani yao. Hilo ni neno la Mungu? Hapana. Lakini akaanza kuvuta nini? Bangi. Alipoanza kuvuta ganja, amen, mwishowe ile ganja ikamletea matatizo, akili zikaluka.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu neno lingine, amen, lililo tofauti na neno la muumba wake, amen, lilipata nafasi katika nafsi yake.
Amen. Amen. Amen.
Sasa hizo ndizo mbinu za shetani kwa kumtenga mwanadamu na Mungu, anamtenga mwanadamu na neno.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Shetani hana hata kuja kuambie fanya uzinzi. Yeye atategua tu kaneno haka kamoja tu, kamoja tu. Amen.
Amen.
Sababu Mungu hakubali neno nusu. Unasikia hapo eh? Ina maana ukiondoa nukta moja kwenye neno la Mungu, unaondoa Mungu mzima mzima. Hivi tuseme katika shamba la Edeni walikosea maneno mangapi? Si ni moja tu, usile na akala. Sasa hilo moja walilokosea ndio chanzo cha matatizo mpaka leo. Unaona hapo? Ina maana Mungu hakai ndani yako sababu wewe ni mnene na ni mrefu na una pesa nyingi. Anakaa ndani yako wakati una neno lake. Amen. Sema amen. Sasa wakati huna neno la Mungu, Mungu hawezi kaa ndani yako. Sasa huyu Yesu wakati anaongea na wanafunzi wake alijua kwamba hapa katikati neno litapotoshwa na wanadamu watatengana na Mungu. Ndo sasa akaambia wanafunzi wake tena, amen, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote, kwa sababu kuna wengine hapa katikati ambao wataharibu habari njema ya ufalme. Fungua sasa katika kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza, anza kwenye mstari wa 6.
Wagalatia 1:6. Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Sema amen. Eti wapo watu wawataabishao. Sema amen. Ina maana kuna watu ambao wanataabisha wengine. Haleluya. Na wanataabisha wengine kwa kubadili. Haleluya. Kubadili injili ya Kristo. Amen. Ndio maana Yesu mwenyewe alisema tena. Haleluya. Tena habari njema tena. Sasa ukisikia neno tena, maana yake hapo kabla ilikuwa nzuri ikaharibika tena. Amen. Haleluya. Sasa wapo watu ambao kazi yao si nyingine ni kuharibu. Amen, amen. Watu wa Lugunga mmepata neema. Mmepata neema kubwa mno ya kuja kurudishwa kwenye habari njema halisi. Haleluya. Neema ya kurudishwa kwenye neno la mitume na manabii, neno ambalo ndilo la kweli. Wacha niwaambie, watu wengi leo katika makanisa wanaenda kuzimu. Yaani nawaambia ni kweli kabisa. Msione kwamba hao watu wanajaa makanisani kila Jumapili anaenda kanisa kwamba wakifariki wanaenda mbinguni. Amna. Mnasikia ndugu zangu? Wengi wanashtuka. Yaani mpaka mwenyewe hajielewelewi, unajua. Yaani anashtuka yuko kuzimu. Anasema sasa jamani imekuwaje? Mbona mimi nimekuwa mama mchungaji miaka 30? Mbona nimejikuta kuzimu? Anashtuka mpaka mwenyewe hajui imekuwa kuwaje.
Ikipigia wakati
Amen. Yaani haelewi. Kwa nini? Kwa sababu wapo watu, amen, ambao kazi yao ni kubadili injili ya Kristo, na wameibadili kweli kweli.
kule. Bata ile pale. Yuko kale kule kadogo. Umekaona?
Aha.
Wapo watu wawastaabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Amen.
Haleluya! Yesu akijua ya kwamba kuna mahali injili itaharibiwa. Amen. Yule yule Roho Mtakatifu akatumia mtumishi wake, akaja analeta kama vile utangulizi kabla na tahadhari na onyo ya kwamba yeyote atakayehubiri habari mbaya tofauti na hii ya Yesu Kristo alaaniwe. Kwa nini alisema hivyo? Sababu alijua kimbele ya kwamba kutafika wakati injili itaharibiwa.
Namobe shazipeleka.
Aha. Endelea ndugu.
Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe.
Useni ndo aliuchukua.
Amen.
Amen. Haleluya. Sasa injili ilishapotoshwa. Amen. Injili imeshaharibiwa. Watu hawalishi tena injili kama alivyoihubiri Yesu Kristo mwenyewe. Makanisa mengi hayahubiri tena neno kama alivyolihubiri Yesu. Mnajua huko kuna baki injili ipi? Huko kuna baki injili tu, utabarikiwa mama, utapata pesa. Aya, leta dola 5, utapata dola 5,000. Jamani, Yesu alihubiri mambo kama hayo? Huko kumebaki injili tu ya mafuta ya upako. Fika nyumbani kwako, chukua ya mafuta, mwaga mwaga kwenye nyumba yako, mapepo yataondoka. Jamani, Yesu alikuwa na mafuta ya upako. Huko kumebaki injili ya maji ya upako. Chukua haya maji, unapofika nyumbani unajipiga chale 3 4, unakunywa na haya maji. Jamani, Yesu alihubiri maji ya upako? Huko kumebaki injili. Naona utaenda Ulaya, na utakapokuwa Ulaya utapanda ndege kubwa mno.
Kalu
Naona safari zako zimefunguka, pasipoti yako imepata visa.
bata bane
Hiyo injili imetoka wapi?
bata ile bata nani tena jike.
Amen. Sema amen. Ni nani aliyeanzisha hiyo injili? Mbona Yesu katika Biblia hakuhubiri hivyo? Mbona wa mitume wa Yesu hawakuhubiri hivyo? Sasa huyu aliyeleta hiyo injili ni nani? Huyu mpandaji aliyekuja kupanda mbegu mbaya katika shamba la mwenyewe ni nani? Amen. Haleluya. Ndio maana somo letu leo, turudi kwenye injili halisi. Amen. Huu ni wakati wa kurudi kwenye injili halisi. Amen. Injili iliyohubiriwa na mitume na manabii, injili aliyoihubiri Bwana wetu Yesu Kristo. Hey, sababu huu ni wakati hatari ambao umetabiriwa watakuja wengi manabii wa uongo.
Akasema amerekodi chini seti.
Amen. Ndugu, fungua Mathayo 7:15. Sasa kwa manabii ambao wametabiriwa wakati huu wa mwisho, si sote tunaamini kwamba tunaishi wakati wa mwisho? Amen. Aha, 7:15.
7:15. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti?
Amen. Jihadharini na manani? Manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni nani? Hakuna mtu mbaya kama mnafiki. Kwa nje anajionyesha kama kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Jamani, si mnajua mbwa mwitu? Mbwa mwitu ni mbaya mno kuliko hata mbwa wa kawaida, sababu mbwa mwitu yeye analalua moja kwa moja. Sasa hao manabii wa uongo, sema amen. Biblia imewaita mbwa mwitu, na hawa mbwa mwitu ni wengi sana sana, na wamepotosha wengi sana, na wamechezea sana imani za wanadamu. Amen. Semeni amen. Haleluya. Sasa Biblia inasema mtawatambua kwa matendo yao. Wewe waangalie tu. Amen.